Ukimpeleka msichana ama mwanaume unayetaka kuoa ama anayetaka kukuoa kwa wazazi wako, kisha wazazi wamkatae, utafanya nini? Niko na simu. Hello Pure Africa Radio. Ndiyo, nani mwenzangu? Dennis, karibu sana. Unapiga simu kutoka maeneo gani? Robalisia, mko vizuri kabisa? Naomba karibu, changia mada. Ndiyo, umesikia topic yetu ya leo? Tunauliza, je, ukimpeleka msichana ama mwanaume anayetaka kukuoa kwa wazazi kisha wamkatae utafanya nini? Ukipeleka msichana ama mwanaume anayetaka kukuoa ama unayetaka kuoa kwa wazazi wako wamkatae utafanyeje? Kwa hiyo utawasawishi. Na je, ukikuta vigezo unavyotaka kuvitoa wazazi hawavitaki, huenda ameenda na muonekano wa mavazi hawajapenda. Utachi. Okay. Asante sana, zidi kuambatana pamoja na sisi. Anasema ataachana yeye. Asante kabisa, asante kabisa, asante. Zidi kuambatana pamoja na sisi, tunazidi kutembea vizuri kabisa. Leo ni siku nzuri kuliko zote bwana. Niko na mwingine anaitwa John Prince. Niko na mwingine anaitwa John Prince ambaye pia naye amedondosha comment yake. John Prince anasema kwamba ni mimi naoa ama ni wazazi? We are in the modern society. Kipendacho roho dawa, na dawa ni yako. Asante. Niko na mwingine kwa njia ya simu. Hello Pure Africa Radio. Ndio, karibu sana. Nani mwenzangu? Sami, unapiga simu kutoka wapi? Pole sana, simu yake imekatika. Niko na mwingine anaitwa Junior Matinde, anasema kwamba kwani wao ndio wanaooa? Wazazi, sijui kama mko pembeni mwa redio, nataka wazazi mpige simu sasa. Mbona vijana wamekasirika sasa? Niko na mwingine anaitwa Boniface Agostino, anasema kwamba nakupata vizuri kabisa. Anasema kwamba wanaotokea Nyamutiro tafadhali tujuane. Nyamutiro mko? Piga simu. Huyu anataka wajuane. Piga simu wajuane bwana. Tunaendelea kutembea kabisa katika hii mada. Naangalia pia ma SMS ni zipi zimetumwa hapa. Ziko nyingi leo. Leo huu nitamaliza kuzisoma. Niko na mwingine anasema kwamba ni Lady D wa Kendege, wazazi ndio kuamua, ukifanya kichwa sioni ndoa hapo. Wazazi ndio kuamua. Huyo ni Lady D. Wazazi ndio kuamua. Wazazi ndio. Wewe ukileta kichwa hawaoni ndoa. Hii ni kali. Maana wazazi pia na wao wakitamka maneno yao ni hatari. Niko na SMS nyingine inasema ni Triza wa Ntimaru. It depends sababu imesababisha wakatae. Nitaambia kama ni tabia hiyo nitakubaliana nayo. Lakini kama wamemkataa sababu hana uwezo, siwezi kubaliana na wao hata kidogo. Hata kama ni shida tule pamoja, lakini siwezi waelewa. Kama ni tabia atakubaliana, lakini kama ni uwezo binti hana, hawatakubali. Huyu Triza anasema hatakubali. Kama ni shida, hacha wale hiyo shida pamoja. Ako tayari kulala chini. Ako tayari kulala chini. Lakini hawezi akakubaliana kwa mtu anayempenda eti wazazi katae kisa na maana hana uwezo. Hawezi. Hawezi. Niko na mtu kwa njia ya simu. Hello Pure Africa Radio.
Ndio, nani mwenzangu? Robalisa, mko vizuri kabisa. Umesikia mada ya leo? Tunauliza, je, ukipeleka msichana tunauliza kwamba je, ukipeleka msichana ama ukapeleka mwanaume anayetaka kukuoa ama msichana anayetaka kuoa kwa wazazi, kisha wazazi wamkatae, utafanya nini? Utafanya nini? What will you do? Share with us on our number 0718 72 70 35. Just share with us. Tell us, what will you do? What will you do? As a man, as a lady, what will you do? Wazazi wamekataa. Kuna mwingine hapa anasema, wacha nikwambie, hakuna shida, mzazi atapenda mke wako. Anasema kwamba wacha nikwambie, hakuna siku mzazi atapenda mke wako. Eh? Sasa hii acha niweke suti pembeni, maana hapa naona kama maneno sasa ndio yameanza. Anasema hakuna siku wazazi watapenda nani? Hakuna siku wazazi watapenda mke wako. Wazazi sasa tena hii ni shida. Wazazi, kwa hiyo hamwezi mkapenda mke wa mtu. Hii inaifanyaje hii kesi? Ameongea. Tunaenda kupokea simu, ziko nyingi zinaingia, ni kama zinagongana hewani, naziona hapa, unashindwa kupokea sasa. Piga simu kwa 0718727035. Pure Africa Radio 88.7 ndio habari ya mjini ambayo inakuja kwako direct na kipindi Pevuka na Pure Africa Radio.